Habari. Leo nataka kushare na nyinyi hadithi ya kumuhusu huyu binti. Jina lake anaitwa Machozi. Ni huyu hapa.
We mboga mboga, mchicha, mtembele, kisamvu, mnavu. We mboga mboga, mchicha, mnavu. We.
Kaka, samahani. Naomba unisaidie. Ataniua.
Nani?
Kule.
Sasa sikia. Naomba tulie hapa hapa. Sawa sawa. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya kitu chochote mbele yangu mimi. Mimi ni mwanaume mwenye nguvu alafu jasiri. Umeelewa vizuri? Subiri aje nimpindame mpaka ashike adabu yake. Ha?
Nisaidie kaka, naomba unisaidie.
Tulia.
Nisaidie.
Tulia. Eh bana. Ala la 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 la.
Wewe baba, njoo tuondoke tukamalizane.
Siondoki. Cha kufanya ni kitu gani?
Wewe unabwata.
Nilisema sitoki.
Uko na kula yangu ulikuwa unanichukuliaje?
Nimesema siondoki. Labda nifie hapa nikitoka labda nyama nitaondoka. Lakini hapa siondoki.
Sikiliza, mimi siondoke hapa mpaka nipewe langu, la sivyo nakuua kweli. Kutoka hapa maiti.
Kaka, mimi na wewe ni watoto wa kiume. Unaweza ukaua kweli unajua eh? Kwani unamdai shilingi ngapi?
20,000.
We, 20,000? Nataka na 5,000 tu. Shika yako.
Sikiliza, mimi sifanyagi biashara za kishangingi kama hizi. Pesa yangu lazima izae. Nataka 20,000, la sivyo nakubeba naondoka na wewe.
Basi sawa. Mimi hiyo 15,000 iliyobaki nitakupa. Nitamlipia.
Mambo ndo hayo. Alafu usikilize wewe shangingi. Usivamie vamie tu kila mwanaume kazani wanaume wote ni wadaa. Sio wengine ni wa mkoa, nitakuja kufia kitandani.
Baba vipi tumeshapewa yako siondoke?
Wewe dada wewe. Yule anaonekana kabisa mwanaume wa mkoani yule angekuwa. We mchicha mnavu tembele. We mchicha mnavu tembele, majani ya maboga, kisamvu.
Kaka. Kaka. Kaka.
Wewe tena?
Ndio mimi tena.
Unataka nini tena?
Msaada wako tena.
Kumbe wewe mpuzi eh? Pesa ambayo nilitoa pale kukulipia wewe ni pesa yangu ambayo nilikusanya kwa ajili ya kodi. Mimi maisha yangu ni magumu kweli kweli. Sifikiri kama nina msaada mwingine ambao naweza nikautoa kwako. Kiufupi hali yangu ya mkunga nikijikuna natoa unga.
Ndio maana nikaona wewe ni mtu pekee wa kuweza kunisaidia.
Kivipi?
Mimi nimezoea Mwanaume akinisaidia basi mimi namlipa kwa namna yake.
Ndio namaanisha nini? Acha mambo ya ovyo. Sio kila mwanaume yupo kwa ajili ya mapenzi. Sisi wengine tuna confuse kibao katika maisha yetu, wala hatufikiri ngono.
Hakika wewe ni wa kipekee. Ila hata mimi sifanyi kwa kupenda. Ni ugumu tu wa maisha unaotupelekea sisi wanawake tusiokuwa na kazi kuwa makahaba. Tafadhali naomba hifadhi ili niweze kuepukana na tabia mbaya nilionayo.
Karibu. Hapa ndo ninapoishi. Kwa hiyo ikiwa utaridhia, tutaishi wote hapa kama kaka na dada. Na ikiwa pia hutoridhia, basi waweza kwenda mwana kwenda.
Tutaishi wote hapa hapa.
Yaani usela una tabu kweli kweli yani. Lakini muda mrefu sijapika. Shazoea zangu kula kwenye mgawa wa madama. Mpaka nimeanza kusahau kupika sasa.
Kaka, naomba nikusaidie kupika.
Utaungua wewe.
Hapana.
Kweli? Haya. Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Mbona unajua wimbo eh?
Na ukubali sana huo wimbo.
Eh?
Unanifurahisha.
Na mimi napenda kupiga vile vitu ambavyo unavipenda. Eh? Hello. Kanumba hapa. Ah. Yaani Yaani naleta sasa hivi. Naleta muda si mrefu. Ni kweli nimesahau leo kupita hapo. Ila nakuja sasa hivi, muda si mrefu nitakuwa nimefika. Haya, asante.
Leo tuchukue mboga.
We mboga mboga, mchicha tembele. We mboga mboga.
Ha, Kanumba.
Mama Dama.
Mbona umepotea hivyo rafiki yangu?
Siwezi kuonekana tena hapa kwenye mgahawa wako kwa sababu majukumu unajua.
Haya, aisee. Nimefurahi sana kukuona.
Unajua mtu ukiwa na majukumu lazima uwe busy kidogo, usionekane onekane.
Sio kiivo. Unasho hata kuniletea mboga kwenye mgahawa wangu. Kula sasa hivi huji. Sielewi una matatizo gani?
Yaani wewe una kichaa unajua. Yaani mimi nije tena nile kwenye mgahawa wako wakati mimi nina majukumu nyumbani. Mke wangu akale wapi?
Umeoa?
Mimi nina mke mama. Nina mke. Mimi nina mke. Kwa hiyo mimi sio yule Kanumba ambaye mmemzoea zoea kipindi cha nyuma.
Usiniambie.
Na majukumu.
Wewe Kanumba usinitanie wewe. Wewe Kanumba.
Unafikiri utani?
Na ndio maana sasa hivi hapa kwangu huji kula. Kwa ajili ya umeoa.
Mimi siwezi kuja hapa kwenye mgahawa wako mama Dama. Mimi napikiwa vitu vizuri nyumbani. Pamoja na hayo, nahitaji ule mshiko ile pesa yangu. Ili niweze kufanya mambo mengine kwa sababu nina uhitaji nayo.
Kanumba, pesa mimi sasa hivi sina. Na najua kabisa kwamba unanidai. Ila naomba univumilie kidogo tu kwa sababu unajua sasa hivi hali ni ngumu. Na ukiangalia wateja sasa hivi kidogo wamezubaa. Hata wewe mwenyewe sasa hivi sikuoni kuja kula kwenye mgahawa wangu. Unafikiri hiyo pesa mimi nitaitolea wapi?
Kwa sasa tunafanyaje madama? Manake mimi mwenyewe kweli hiyo pesa na uhitaji nayo. Umeona?
Okay. Nitajitahidi pesa yako nitakugea. Ila nilikuwa naomba uniongeze tu mboga zingine. Mimi na wewe hatuwezi kugombana rafiki yangu.
Unafikiri mimi na shida na wewe? Chukua. Lakini yakinifika hapa. Yakinifika hapa, namleta mke wangu hapa mgawani kwako. Atakula hapa asubuhi, atakula mchana na jioni mimi nitamfuata usiku.
Utakuwa umenisaidia vya kutosha. Kwa sababu ule mfanyakazi wangu sasa hivi hayupo, kaenda kwao Tanga.
Acha maneno mengi, chukua mboga. Unataka mchicha au tembele?
Mimi nataka tembele rafiki yangu.
Tembele. Chukua ile.
Nipe mawili rafiki yangu.
Mawili. Umeona tembele yenyewe ilipokaa?
Mazuri haya.
Mama Dama. Nafikiri tumeelewana.
Haswa.
Atakuja hapa, atakula asubuhi, mchana.
Najua.
Mimi sio yule Kanumba. Sasa hivi ni mwingine.
Nakuaminia. Perfect kabisa.
Mama Dama.
Aya, karibu bwana. Asante sana. Wewe Kanumba, eh? Mbona unaondoka hujanilipa pesa yangu?
Yaani mimi nilipe pesa wakati naidai ofisi? Ninawezaje kuanza kulipa pesa wakati naidai ofisi? Usinitanie wewe.
Kumbuka kwa unanidai sio mimi. Sawa eh? Ungefanya busara ulipe hivi vitu ambavyo umechukua, masuala kudaiana uje udaiane na yeye mwenyewe, sio mimi.
Alafu unajua usinifanye mimi bwege nazi. Kwamba nina macho matatu alafu sioni. Sawa sawa. Mimi naleta bidhaa zangu hapa katika ofisi na zinauzwa hapa. Ninapokuja kudai pesa yangu mama, haijalishi nimemkuta niliyempa au nimemkuta ambaye sijampa, ninachotaka mimi ni pesa yangu. Ikiwa tu nitaikuta ofisi iko wazi. Alafu mwambie huyo mume wako anayefanya kazi ya kila siku kunikimbia. Sawa sawa. Mwambie huu ni mtindo mpya ambao nimeuanzisha.
Nitakuwa nakuja, nitachukua kila ninachokihitaji hapa mpaka pale pesa yangu itakapomalizika. Uwe na mchana mwema.
Abe.
Uko huko?
Ndio mume wangu, wao, karibu.
Basi mimi nakutafuta kote kule, asante. Uko huko eh?
Nipo huku.
Habari za hapa?
Njema tu. Sijui wewe utoka.
Huko ngoma ngumu. Pesa imekimbia kabisa mtaani. Kila kuchwao wauza mboga wanazidi kuwa wengi. Ila naamini kwamba one day one time, ipo siku na ipo day, Mungu atafungua milango yake na kila kitu kitakuwa sawa.
Najivunia sana kuwa na mwanaume kama wewe, usije kukata tamaa. Haya bwana, naomba uende ukajiandae, mimi naenda kuoga.
Jamani, unataka kuoga peke yako?
Hai. Kwani unatakaje mume wangu?
Raha ya ndoa unapoenda kuoga sharti usuguliwe. Sasa nisubiri nikajiandae tusuguane. Tusuguane.
Haya, nasubiri. Wala kwa nasinzia.
Kwa chakula kikiwa kitamu lazima usinzie. Hivi yule mwa aliyetukopesha nguo zako za kuvaa ameshakuja kupunguza deni lake?
Kwa anakujaga saa hizi? Muda wake wa kuja bado mpaka jua lizame. Hajaja.
Sasa akija leo mwambie tuna hela tutampa kesho. Sawa sawa. Alafu badala yake naomba leo utenge beans. Naomba ya kula beans. Ndio nimeshalimisi harage lako. Kuna namna unalifanyia linakuwa la mnato mnato.
Lakini mume wangu napenda maharage kila siku.
Sio kana kwamba napenda maharage kila siku. Ile yenyewe ya nyama ipatikane wapi? Mambo yenyewe buti bwacha msuku bwaila.
Alafu mume wangu, mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje ukanitafutia kibarua nikafanya, imradi tu nikupunguzie mzigo na majukumu ulionayo. Maana nakuonea huruma mume wangu. Ukizingatia sasa hivi unalalamika huna pesa.
Kuna sehemu nitakupeleka. Utaenda kufanya kazi. Lakini sio kana kwamba nakupeleka huko kufanya kazi kwa sababu ya uzito wa majukumu. La hasha. Nataka ukajifunze kushughulika kama wanawake wenzako wanavyofanya. Kwa sababu wako wanafanya kazi kama hizo. Haijalishi wameolewa, hawajaolewa, hawajali. Wao wanajituma, hawakati tamaa ya maisha. Umeelewa? Kwa hiyo nitakupeleka utafanya kama hivyo. Uje ujifunze.
Sawa, nitashukuru.
Sawa.
Kanumba, yule mwanamke umemtoa wapi? Maana kile ni chombo rafiki yangu, yani ni chuma.
Yaani, sikia nikwambie kitu mama damu. Hivi unapoambiwa kwamba Kigoma ni mwisho wa reli, unaelewa maana yake nini? Haimaanishi kwamba ile ni reli ya treni. Umeelewa? Inamaanisha kwamba Kigoma ndiyo mwisho wa yote. Kwa nilivyokuambia kwamba nina mke mrembo, ulijua labda ni kimwanamke cha ajabu au li mwanamke likisakasaka?
Kile Tusidanganyane Kanumba. Yaani tusidanganyane kabisa. Hapo ulipo kazi ya maana huna. Pesa yenyewe huna. Yaani kazi ya kuuza mboga mboga ndio umiliki msichana mzuri, mrembo kama yule. We!
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho unapaswa kukijua. Katika 90% ya wanaume tunaotoka katika mkoa wa Kigoma, tunajua mapenzi. Tunajua namna ya kumkea mwanamke. Sawa? Katika dunia nzima, mwanamke anapoingia katika miziki yetu huwa hapindui. Unaelewa vizuri? Mungu tena nakwambia, na katika dunia nzima hakuna mwanamke yeyote asiyetamani kuwa na mahusiano na mwanaume mwenye ndevu. Ameenda hewani. Kwa hiyo ushaanza kunipata hapo eh? Ndio maana unaona mimi nina ndevu. Nimeenda hewani. Nina vidole virefu, shingo refu, mkono mrefu. Bado tu utajiuliza amenipendea nini? Lakini pia napenda mguu wangu mrefu. Mguu mrefu.
Sikuwezi rafiki yangu.
Nafikiri hapo utakuwa umenipata vizuri.
Yaani kwa kweli sikuwezi rafiki yangu, sio siri. Yaani wewe muda unaenda.
Mimi namiliki dijitali wewe.
Ngoja nikaendelee na kazi zangu. Wewe.
Baba Railo, mimi sioni kama una sababu ya kukataa kurudiana na mimi ikiwa tayari tumeshazaa. Naomba ufikirie kuhusu mtoto wako. Anahitaji malezi yako na upendo wako pia.
Ungejua hivyo usingeondoka hapa nyumbani. Kwa sababu kupishana ni jambo la kawaida kwa watu wanaoishi pamoja. Mbona mimi nilikufichia na nitaendelea kukufichia, kwa sababu hiyo ndiyo sifa ya mwanaume. Mimi nina kifua, lakini nasikitika kwamba siwezi tena kurudiana na wewe.
Baba Railo, mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena. Naomba unisamehe mume wangu. Hakika dunia imenifunza na nimegundua bado nakuhitaji katika moyo wangu. Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Wewe ni mwongo, wewe ni nyoka, wewe ni mbwa. Si wewe ndiye uliyeniharibia mimi maisha yangu? Ni wewe ndiye uliyechukua kila kitu changu ndani ukaenda kuishi na mwanaume mwingine asiyejua nini thamani ya mwanamke. Wewe huyu huyu ndiyo unayemfanya mwanangu anaishi kama yatima asiye na baba. Kiasi kwamba ananichukia. Atamani kwamba mimi ningekuwa baba yake. Na kutuma kwa mwanangu Railo, kamwambie mwanangu nampenda sana, na sitoacha kumwombea kwa Mungu ampe afya njema akue, lakini ipo siku atakuja kugundua ukweli wote uliojificha.
Baba Railo, mume wangu, kumbuka hata vitabu vya Mungu vinasema samehe 7 mara 70. Haki ya Mungu na kuwepesi, sitarudia tena.
Nimeshakusamehe, japo umeuvunja vunja sana moyo wangu, umeniumiza katika mambo mawili kwa mpigo. Jingine ni kwamba nimeshampata mwanamke mwingine ambaye ninampenda kwa dhati na yeye ananipenda kwa dhati. Yeye ndiye aliyekubali kunibeba mimi na mapungufu yangu yote. Anajua kwamba one day one time, kwamba iko siku na iko day Mungu atafungua milango. So
Nashukuru sana kwa msaada wako. Wewe ni mwanaume mzuri sana. Nilidhani nimepata, kumbe nasikitika kusema kwamba haikuwa bahati yangu. Acha tu niondoke.
Mtoto Mapenzi, unakwenda wapi? Na nini kimetokea?
Yule aliyokuja akalia kwa machozi ni mwanamke mwenzangu. Amenieleza kila kitu na ameniambia nije nikuache ili uweze kurudiana naye. Amekosea. Mimi nakupenda ndio, lakini sina budi kukuacha. Ila nakuomba kitu kimoja, naomba urudiane naye. Malezi mazuri ya mtoto ni baba na mama. Mimi nishakuza toka udogoni, sipendi tena kumuona mtoto mwingine akikosea kama nilivyokosea mimi. Asante sana pale uliponitoa mpaka hapa nilipofika. Nashukuru.
Kunywa pombe sio suluhisho na tatizo lako. Pombe kama ingekuwa ni dawa hata hospitalini wangeweka. Kama vipi, nilikuwa naomba umrudie mke wako.
Nitakufukuza nyumbani kwangu. Nitakupiga, nitakupasua, nitakuvunja, nitakuua. Nitakupiga ngumi za kila rangi. Puuzi wewe.
Okay. Mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni kitendo cha kutoa au kupokea habari kinachofanywa na watu zaidi ya mmoja, na msingi mkuu huwa ni maelewano. Sasa je, mimi na wewe tuna maelewano? Sitaki kumuona huyu binti.
Okay. Kutokana na hali aliyokuwa nayo binti, hata kama ingekuwa ni wewe, usingeweza kupita bila kumsaidia. Alafu acha kujisahau ndugu yangu. Kumbuka tulikotoka. Tumeishi maisha ya taabu mno. Hivyo basi inatupasa kumsaidia kila mtu mwenye changamoto, haijalishi unamfahamu au la.
Okay. Unaongea kuhusu nini? Hivi una akili sawa sawa? Yaani unawezaje kumleta mtu aishi sehemu ambayo hata umepewa hifadhi? Eh? Haya sasa. Anarudi huyo mzee kutoka huko Mara alipoenda kusuluhisha migogoro ya familia yake, anamkuta huyu binti humu ndani. Unahisi atatuona sisi watu wa aina gani? Eh? Na wakati unafahamu fika hataki kabisa kusikia stori za wanawake. Inaonyesha dhahiri wanawake ndio walisababisha yeye na familia yake kutengana. Sikia bro, unahitajika kutumia akili yako sawa sawa. Maana hilo unalolikoroga hakikisha ujue na jinsi gani ya kulinywa.
Karibuni chai.
Orutwiringa ruvaruli mwinaga.
Ulisema unaitwa nani?
Mtoto Mapenzi.
Kwa hiyo
Umezunguka huko kote. Umeona hapa ndio sehemu sahihi ya kuja kufanya mapenzi yako, sio?
Hey, maneno gani ya kumwambia mtu bila chakula?
Kumbe ulitaka nikamwambilie wapi? Acha nimwambie aelewe ukweli wake. Unanijua mimi ni kibuyu, huwa sijui kuficha mbegu. Sikia wewe mtoto mapenzi. Mimi naondoka. Lakini hakikisha kabla jua lijazama huwa ushaondoka huko ndani. La sivyo nitajua cha kufanya.
Usikate tamaa. Maana hata safari ya kinyago ilianzia kwenye gogo. Mimi nitakuwa bega kwa bega naye. Na sitakubali aende kokote kazalilike.
Nashukuru sana kaka. Binadamu wachache sana wenye moyo kama wako. Ila sidhani kwa ndugu yako kama atanikubalia nikae, maana ana maneno makali yenye kukatisha tamaa.
Nataka nikufundishe kitu. Kuanzia sasa jifanye wewe ni kiziwi ili maneno yake yasikuumize. Pia kuwa mpole na mnyenyekevu kwake. Na hiyo ndio njia pekee itakayomfanya jione mkosefu. Maana hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Kwani hela mafuta kawaida shilingi ngapi ni wapi mwana? Hela mafuta shilingi ngapi ni wapi? Bora tuwarudishie 10,000 yao. Kama wanashindwa kutafuta, wao wanashindwa kujiongeza. Bora tuwape 10,000 yao.
Nahitaji kujua ukweli kuhusu
Kweli upi?
hauna mahusiano na
Hapana.
Unaelewa? Namaanisha hivi, huyu binti sio demu wako.
Nimekuelewa, na mimi namaanisha yule binti sio mwanamke wangu. Na kipindi namsaidia nilikuwa na hisia kama namsaidia dada yangu na si vinginevyo. Mbona niulize hivyo?
Kuna kitu nitaka. Poa basi. Vipi bwana, unataka nini?
Nilikuwa nafua nje, nikaona sio mbaya kama una nguo chafu ukaita nikakusaidia kufua.
Sawa sawa, subiri. Hey. Subiri. Wewe tena?
Ndiyo mimi. Nimekuletea nguo zako zimekauka.
Oh. Haya, kaa kenda. Vipi? Mbona usiku?
Nilienda kugonga chumbani kwa dada, hajafungua wala kuitika. Sasa napatwa na wasiwasi.
Kwani umeingia hadi ndani?
Hapana, sasa labda nikaingia sasa hivi.
Acha. Sasa utaingiaje chumbani kwa mtoto wa kike?
Atakuwa kalala. Ya, atakuwa kalala.
Una uhakika amelala?
Itakuwa hivyo, si unajua hata mchana amefanya kazi nyingi sana. Mwache apumzike, usimsumbue basi.
Ah, kwa.
Sawa.
Ah.
Kaka.
Nina wasiwasi na usalama wako, Kay anaweza kaja kukusumbua usiku. Nataka tuende ukalale chumbani kwangu uwe salama zaidi. Utarudi asubuhi. Sawa?
Sawa. Twende.
Acha Mungu, yaani leo mimi ndo nimeamini kama wanawake ni noma. Maana ni jana tu alikuwa anaosha vyombo na kufua nguo zetu. Ila leo hii sisi tunaosha vyombo na kufua nguo zake.
Hapo ndo naamini kata likiwa butu usilidharau.
Ah, kwa kweli nimeamini sana. Yaani nimeamini kabisa. Mimi ni wa kukaa chini nafua nguo. Haiwezekani.
Vipi? Abaki aondoke?
We, aende wapi? Abaki, anabaki hapa, ataenda wapi? Hawezi kuondoka ndugu yangu. Abaki. Kuna mtu anaweza kukubali kuacha chuma kama hicho.
Wapendwa, karibuni chakula.
Ah. Asante. Na mimi sina hata haja ya kusuuza kwanza, maana njaa ilikuwa inaninyoosha. Malizia malizia.
Leo nimeamua niwapikie chakula cha kinyumbani. Karibuni chakula.
Dada, umewezaje kupika chakula kama hiki?
Kwa sababu ni cha nyumbani. Mamangu alikuwa anapenda sana kunifundisha kupika chakula kama hiki. Ndio maana nimeamua kumuenzi kwa kupika chakula chake pendwa.
Nataka uniambie wewe asili yako ni wapi?
Hebu tazama, Mtoto Mapenzi alijikuta ametembea na kaka zake wote wawili. Lakini hii inatufundisha nini? Tunapokuja mjini tusibadilishe majina yetu. Kutoka kwa Machozi akajiita Mtoto Mapenzi. Kutoka kwenye Kalakala na Kalalula walijiita K. Pengine wangekuwa wanajiita majina yao halisi, haya yote yasingetokea.